Mtoto wa mchungaji Wile kutoka Tunduma, na mtukuza Yesu aliye hai, yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Sasa kama una mikono simama juu, eti mikono miguu simama juu. Twende tumtukuze Yesu wetu aliyeziumba mbingu na nchi. Sana sana tunakwenda kumwaibisha shetani, maana alituonea sana kipindi cha nyuma. Leo lazima tumwaibishe pamoja na majeshi yake. Kama upo tayari simama juu tuimbe pamoja. Shetani umetutesa sana.
Sasa umekong'otwa.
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 Ngoja sasa nikusimulie stori moja. Yamkini utakuwa unajiuliza kwa nini wanasema shetani amekong'otwa bana. Zamani hizo shetani wakati yuko mbinguni bana, alikuwa anataka ajiinue kwamba yeye eti ndo awe kiongozi wa kutuongoza sisi. Sasa Mungu alivyogundua hilo, akaona huyu hawezi kunipanda kichwani, lazima kieleweke. Akamshusha kutoka kule hewani mpaka chini ardhini, nakwambia. Yaani alifurumushwa, nakwambia acha. Ndio maana tunasema shetani alikong'otwa, maana alipigwa, alishuka hadi kuzimu huko, nakwambia. Sasa aliposhuka huko kuzimu, akawa bado analeta jeuri, nafunga watu wasimjue Mungu. Aya, analeta magonjwa, analeta fujo za ajabu ajabu. Mungu akasema shetani unijui, oho, akamleta Yesu ili aje atuokoe. Hapo ndo kilikuwa kimbembe sasa. Shetani alifuatwa huko na Yesu, akanyang'anywa funguo za mauti. Kuanzia hapo tukawa huru kabisa, yani kwa sababu tuliokolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio maana tunasema shetani amekong'otwa, maana alizidi sana kutuonea, na sasa hawezi kabisa kutukuta, manake tupo ndani ya Yesu tayari. Lakini kwa wewe ambaye bado hujaingia kwa Yesu, upo bado mikononi mwa shetani, leo hii bwana njoo kwa Yesu, manake Yesu alishamaliza kila kitu mwanangu. Alinyang'anya ufunguo kule ili mimi na wewe tuwe huru. Shetani umetutesa sana.
Sasa umekong'otwa.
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 Sasa ndo namaliza. Kabla yote nijitambulisha kwa majina, naitwa Babu Elisha. YouTube unapatikana kama Babu Elisha TV. Usisahau kusubscribe hapo sasa. TikTok unapatikana kama Babu Elisha TV. YouTube Babu Elisha, nani huku Instagram Babu Elisha TV. Facebook Babu Elisha TV. Bwana, nilikuwa ndani ya studio ya Imani Music. Ndiko niliko kwa Mungu abariki sana wote mliokuwa mnatazama na kunisikiliza. Amen.